Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna Allaha, kwa hakika ya Allah, tajawaza li ummati, amewaepushia umati wangu katika kuwaandikia madhambi, amma waswasat, katika yale mambo yanayowatia wasiwasi, au hadathat bihi anfusaha, au jambo ambalo mtu anazungumza baina yake yeye na moyo wake, ma lam ta'mal bihi, maadamu mtu huyo jambo hilo hajalifanya, au takallama, au hajalizungumza. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inayo mafundisho makubwa kwetu. Kawaida ya moyo wa mwanadamu ni kukutia wasiwasi katika vitu vibaya. Anaweza mwanamume akawa amekaa mahali, anapita mwanamke akaanza kumwangalia, akili ikaanza kumwambia nimfuate, nimwombe namba ya simu, nimtongoze. Au mwanamke akamwona mwanamume akaanza kupata tashwishi, au mtu akaona kitu kibaya, akaona ulevi, akaona vitu vya ajabu, akawa anashawishika baina yake na moyo wake, akaona pesa, akaona mimi nichukue, mimi niibe, mimi nifanye hivi. Yani moyo siku zote kazi yake ni kukutia wasiwasi katika kufanya mambo mabaya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya namna hii kwa umati wake ameyaondolea, hayana dhambi ikiwa itakuwa jambo lile hujalifanya au ikiwa hujazungumza. Ni vibaya sana ukakaa na weza, bana hapa palipita mtoto bomba, mimi nitamfuata yule, tayari dhambi zinaanza kuandikiwa. Bana mimi pale kazini pale ninapokaa zile pesa zile mimi nitachukua, hii mirungi mimi nitajaribu. Yani kuzungumza katika mambo mabaya au kufanya vitendo vibaya huku kutakupelekea wewe kuandikiwa dhambi. Lakini maadamu ni moyo wako tu unakutia wasiwasi, unazungumza tu baina yako wewe na moyo wako, basi Allah subhanahu wa ta'ala ametuondolea jambo hili ummati Muhammad kwamba hatutohukumiwa nalo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale nyoyo zetu zinapotutia wasiwasi tukamzungumza na nyoyo zetu katika mambo mabaya, Allah atuepushe kuyasema maneno hayo na Allah atuepushe kuvifanya vitendo hivyo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.